Tulivyokuwa shule hatukusimuliwa vizuri kuhusu Operation Entebbe. Leo wacha nikusimulie vizuri, nikufafanulie nini ambacho kilitokea katika operesheni hii inayofahamika kama Operation Entebbe. Dakika 90 zilivyoweza kumsumbua Idi Amin wa Uganda na kuweza kuiokoa ndege ya mateka wa abiria wa Ufaransa. Leo nitakukumbusha tukio la utekaji wa ndege ya abiria ya Ufaransa iliyokuwa na abiria wengi wa Kiyahudi, na mmoja wa wahusika wakuu katika tukio hili la kigaidi alikuwa ni Jenerali Idi Amin Dada wa Uganda. Licha ya Jenerali Idi Amin wa Uganda kuendesha ugaidi wa dola kwa maana ya state terrorism katika tukio hili, Jenerali Idi Amin alishiriki rasmi kwenye ugaidi wa kimataifa. Tukio lile la utekaji wa ndege lilianzia Ulaya, likambaamba mpaka Mashariki ya Kati na kumalizikia kwenye ardhi ya Uganda. Ni kwenye uwanja wa Entebbe, huku Idi Amin Nduli Dada mwenyewe akishiriki kuratibu kwa harakati za kigaidi. Maelezo marefu juu ya sakata la Entebbe yanasimuliwa kwa umahiri mkubwa sana na mwandishi anayeitwa William Stevenson katika kitabu chake cha 90 Minutes at Entebbe, yaani dakika 90 katika Entebbe. Ndege hiyo ilitekwa nyara Juni 27 ya mwaka 1976 mara ilipoanza kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Athens nchini Ugiriki kuelekea huko Tel Aviv. Miongoni mwa watekaji nyara walikuwemo wa Palestina, lakini raia mmoja wa Ujerumani naye alishiriki utekaji huo. Mjerumani huyo alikuwa ni mfuasi wa kikundi cha kigaidi cha Ujerumani kilichokuwa kinajulikana kama Baader Meinhof. Inasadikika kuwa Dr. Wadi Haddad, mwanaharakati na kiongozi wa chama cha ukombozi cha Wapalestina cha PFLP, yani Popular Front for Liberation of Palestine, alishiriki katika kupanga kazi hii ya kigaidi. Bila shaka inaaminiwa pia kuwa aliyekuwa gaidi nambari moja wakati huo ni Ramilez Karos ambaye pia anajulikana kama Jaka. Sasa baada ya kutua na kujaza mafuta Tripoli huko Libya, ndege hiyo ikaendelea hadi Uganda na kutua Entebbe, ambapo kipindi hicho Idi Amini tayari alikuwa amekorofishana na masoiba wake wa Israeli na kutangaza kuunga mkono harakati za Wapalestina kuikomboa nchi yao. Kuna wakati Idi Amini mwenyewe alishawahi kutamka kwamba anawaandaa askari wake kwenda kushiriki mapambano ya kuwaondoa Wayahudi katika milima inayofahamika kama Golani, milima ambayo imetekwa kutoka kwa Wapalestina. Na Idi Amini alishaviamrisha vikosi vyake kufanya mazoezi ya kivita kujiandaa na operesheni ya kuikomboa milima ya Golani. Sasa ndege ilipotua Entebbe, abiria wote walikaribishwa na Idi Amini mwenyewe. Siku mbili baadaye, watekaji nyara walianza kutoa madai yao. Walidai mateka wangeachiwa huru kama idadi kubwa ya wafuasi wa vikundi kadhaa vya ugaidi vingeachiwa huru kutoka katika magereza ya Ulaya na hata Afrika. Kwa kiasi fulani mateka walihisi kuwepo kwa tumaini la kuweza kukombolewa. Ni kwa vile maofisa wengi wa jeshi la Israeli wamefanya kazi Uganda, ikiwemo kutoa mafunzo ya kijeshi. Na kama kuna watu duniani walikuwa wakimfahamu vizuri Idi Amini, ikiwemo uwezo wa jeshi lake, basi watu hao ni Waisraeli. Maafisa wengi wa jeshi la Idi Amini walipata mafunzo yao kutoka kwa jeshi la Kiisraeli, ambapo Waisraeli walimfahamu in and out Idi Amini Nduli Dada. Kabla ya operesheni hiyo iliyopewa jina la Thunderbolt, kabla ya kuanza, Mossad waliamua kumtuma jenerali wake mstaafu aliitwa Chaim Bar-Lev. Bwana huyo alikuwa ni rafiki mkubwa sana, ni rafiki wa siku nyingi wa Jenerali Idi Amini. Wawili hao walifanya mazungumzo ya muda mrefu na mazungumzo ya kirafiki kwa kutumia simu. Waliongea karibu siku zote kabla mateka kuokolewa. Kwa kutumia jenero huyu aliyekuwa ni rafiki wa Idi Amini, Waisraeli walikuwa wanaiba muda ili kujiandaa zaidi na vile vile kujaribu kumshawishi Idi Amini asiwadhuru mateka hao na pengine kuachia huru. Hata kama majasusi wa Kiyahudi walikuwa na michoro yote ya uwanja wa Entebbe ambao waliuchora wenyewe na wakaujenga wenyewe, lakini kazi ya vikosi vya Israeli kutua Entebbe haikuwa rahisi hata mara moja. Hawakuwa na hakika ya ukubwa wa vikosi vya Idi Amini hapo uwanjani. Ambacho wao walikitegemea, walitegemea kwamba ufahamu wao wa uwanja wa Entebbe ndio kitu ambacho kitawasaidia, maana Waisraeli ndio ambao waliujenga uwanja huo, ambapo kutoka Tel Aviv hadi Entebbe Ni mwendo wa takribani kama masaa 8 kwa ndege. Uganda na Israeli wamekuwa katika mahusiano mazuri ya muda mrefu sana, ambapo mahusiano hayo yapo hadi hivi leo. Na kutokana na sababu za kihistoria, kabla ya jumuiya ya kimataifa kupendekeza makazi ya Wayahudi waliokuwa wametapakaa dunia nzima yawe katika Israeli ya sasa, nchi ya Wapalestina, kulikuwepo na wazo kwamba Wayahudi watafutiwe makazi mapya katika nchi ya Uganda. Mpaka miaka ya karibuni, nchi pekee ya Kiafrika ambapo raia wa Israeli hawakuhitajika kuomba visa ni Uganda. Pia raia wa Uganda hawakuhitajika pia kuomba visa kuingia Israeli. Tukirudi kwenye tukio lile la utekaji wa ndege kwa haraka, Waisraeli waliendesha operesheni ambayo sio rahisi kusadikika. Makomando wa Israeli waliruka na ndege kubwa kutoka Tel Aviv kuelekea Entebbe, Uganda. Ndege yao ilitua saa 6:01 usiku kwenye pembe ya mbali ya uwanja wa ndege wa Entebbe. Taa za ndani ya ndege pamoja na zile taa za nje zote zilizimwa wakati ndege ilipokaribia uwanja wa Entebbe. Ilikuwa ndege ambayo haina mungurumo. Mungurumo wake ulikuwa ni dhaifu sana. Ni mungurumo ambao usingeweza kusikika kwa mbali. Ina maana mimi nikikaa hapa, wewe ukikaa mita hata 500 huko, hautaweza kusikia. Waisraeli walikuja na ndege mbili, moja ilibaki Nairobi ikiwa na vifaa vya tiba na vitu vingine muhimu. Iliyotua Entebbe ilibeba magari mawili, ilibeba Land Rover na Mercedes Benz nyeusi. Gari hizo zilitumiwa na makomando wa Kiyahudi kufika katika jengo walilokuwemo mateka. Waliwakuta mateka wote na wateka nyara pia wakiwa katika ukumbi wa mapumziko wa abiria. Amri ilitolewa fasta sana kwa lugha ya Kiebrania ikiwataka Wayahudi wote wajilaze chini mara moja. Wote waliobaki wamesimama au kuinama kwa kusitasita hawakupata sekunde zaidi ya kutafakari. Risasi zikarindimwa, makomando walizimimina risasi wakawanyosha chapu sana. Operesheni ya kikomando iliyochukua takribani dakika 90 pale Entebbe iliwaacha watekaji nyara 7 bila ya uhai. Idadi ya askari wa Idi Amini takriban 20 nao waliuawa pale pale Entebbe. Mateka wote walikombolewa isipokuwa mama mmoja wa miaka 75 aliyeitwa Dora Bloch aliyekuwa hospitalini katika hospitali ya Mulago huko Kampala. Inasemekana kwa mateka huyo pia alikuja kuuawa na Idi Amini mwenyewe, ambapo habari hii haijawahi kuthibitishwa na mtu hata mmoja, ni habari tu ambazo zinadhaniwa. Kwa upande wao, makomando wale wa Kiisraeli walimpoteza Kanali Yoni Netanyahu. Komando yule aliuawa kwa kupigwa risasi ya usoni na askari mmoja wa Idi Amini. Miaka 20 baadaye, kaka wa Yoni Netanyahu akaja kuwa waziri mkuu wa Israeli ambaye jina lake kamili ni Benjamin Netanyahu. Basi operesheni hiyo ikamalizika hivyo na kila mtu akuamini. Operesheni iliyochukua dakika 90 tu kukamilisha mpango mzima wa kuwaokoa mateka waliokuwa wametekwa katika airport ya Uganda, Entebbe. Operesheni hii ni operesheni maarufu sana duniani na imani ulishawahi kuisikia, basi ukweli wake ndo ulikuwa hivi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo nimekusimulia operation Entebbe. Next time sijui nitakusimulia nini, basi kaa hapa hapa usikose. Siku nyingine na yenyewe ni siku utaungana na mimi Jimmy Godfrey, nitakusimulia historia nyingine nzuri ambazo na imani zita blow your mind. Siku njema iwe nawe, niseme bye bye.